Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mwendesha mashtaka mwenye uzoefu Pam Bondi kama chaguo lake jipya kwa mwanasheria mkuu, saa chache baada ya Matt Gaetz kujiondoa katika chaguo la nafasi hiyo. Bondi ana rekodi ya muda mrefu katika utekelezaji wa sheria na hapo awali alihudumu kama mwanasheria mkuu wa Florida. Bondi, ambaye ni mshirika wa muda mrefu wa Trump, alikuwa sehemu ya timu yake ya kisheria wakati wa kesi yake ya kwanza ya mashtaka ya Senate na pia alimsaidia kwa hadhara kwa kuhudhuria mahakamani wakati wa kesi yake ya malipo ya siri huko New York. Pam alikuwa mwendesha mashtaka kwa karibu miaka 20, ambapo alikuwa mkali dhidi ya wahalifu wa kutumia nguvu na alifanya mitaa ya Florida kuwa salama kwa familia, Trump alisema katika chapisho la mtandao wa kijamii akitangaza uteuzi wake. Bondi amekuwa karibu na Trump tangu kampeni yake ya mwaka 2016 na hivi majuzi aliwaambia wapiga kura katika mkutano wa Trump kwamba anamchukulia kama rafiki. Mnamo mwaka 2019 alijiunga na ikulu yake kushughulikia ujumbe wa kimkakati kuhusu mashtaka, akihudumu kama mshauri wake wa kisheria na wakili wa utetezi wakati wa mashtaka yake ya kwanza ambapo aliachiliwa. Alibaki katika timu ya kisheria ya Trump mwaka 2020 wakati ilipoendeleza madai ya uongo kwamba uchaguzi uliibwa kutoka kwa Trump kutokana na udanganyifu wa wapiga kura. Iwapo atathibitishwa na Senate, Bondi atakuwa afisa mkuu wa utekelezaji wa sheria wa nchi, akisimamia zaidi ya wafanyakazi 115,000 wa idara ya haki na bajeti ya takriban dola bilioni 45. Pia atakuwa na jukumu muhimu katika kutekeleza ahadi ya Trump na kuwaadhibu maadui wake wa kisiasa pindi atakapoanza rasmi. Timu ya mpito wa Trump itakuwa na matumaini kwamba njia ya uteuzi wa Bondi itakuwa tulivu zaidi ikilinganishwa na ile ya Gaetz. Habari za uteuzi wa Bondi zilikuja takriban saa 6 baada ya Gaetz kutangaza kwamba hatofuatilia nafasi hiyo kufuatia siku kadhaa za mjadala kuhusu iwapo kutoa ripoti ya bunge kuhusu madai ya unyanyasaji wa kingono dhidi yake. Ripoti hiyo ilijumuisha matokeo ya uchunguzi uliosababishwa na madai ya unyanyasaji wa kingono na matumizi ya dawa za kulevya. Gaetz amekanusha vikali madai hayo, lakini alisema alitarajia kuepuka mjadala mrefu usio wa lazima wa Washington kwa kujiondoa. Baadaye Alhamisi, Gaetz alitoa pongezi zake kwa Bondi akiuelezea uteuzi mzuri wa Rais Trump. Ni wakili aliyethibitishwa, kiongozi mwenye msukumo na mtetezi wa Marekani wote, ataleta mageuzi yanayohitajika kwa DOJ. Haijulikani ikiwa Gaetz, ambaye alijiuzulu kiti chake cha baraza la wawakilishi muda mfupi baada ya Trump kumpendekeza kama mwanasheria mkuu, kama atajaribu kubaki na kiti chake. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.